Karibu sana katika Mzuka Jackpot. Leo ikiwa ni Jumamosi fulani hivi tulivu, imetulia. Kwa hiyo ambao unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, najua kabisa kwamba una uhakika kwamba unaondoka na mambo fulani, yani unaondoka na mzigo wa maana ama unaondoka na mtaji wa maana.
Ndio.
Inategemea leo bosi atakuwa ameamua kitu gani Jumamosi hii ya leo kwa ajili ya kukupa wewe mshindi. Na kama kawaida Jumamosi nakuwa naye hapa bibie.
Ndio. Zai Kijiwe Nongwa jamani.
Ehe, tumejaa tele hapa kwa ajili ya kuja kukuhakikishia wewe Mtanzania unakuwa unakaa sawa katika maisha yako. Tunakukaribisha sana, karibu sana katika familia ya mamilionea, familia ya washindi Tatu Mzuka. Watu wengi sana wamebadilisha maisha yao, watu wengi wamemaliza madeni, watu wamemaliza kujenga nyumba zao, watu wamelipia ada watoto wao kupitia hapa hapa Tatu Mzuka. Kwa buku tu, kwa nini na wewe usishiriki? Kama unatutazama sasa hivi, basi na wewe shiriki kucheza Tatu Mzuka, kwa sababu ni shilingi 1000 tu ambayo ndio itabadilisha maisha yako.
Ndio.
Na namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111.
111.
Kumbukumbu namba, unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka buku. Baada ya hapo unaingiza namba yako ya siri. Rahisi namna hiyo. Shiriki kucheza Tatu Mzuka. Uzuri ni kwamba unaruhusiwa kushiriki kama unatumia mtandao wa Yas, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki na hatimaye kuweza kuibuka kuwa mshindi kupitia Tatu Mzuka. Na kama kawaida, Zai, kuna washindi wa wiki iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo twende tuwaone washindi, alafu tutakuja tujue leo nani mwenye bahati.
Ndio. Sawa.
Mimi ni Elias Rafael Bundala, ni mshindi wa Tatu Mzuka, mshindi wa pikipiki hii hapa mbele yangu na milioni 2. Na kwa mara ya kwanza nilitupia tu mara moja kucheza mara mbili tatu, afu nikaacha, nikaona kama vile uongo. Lakini bahati nzuri tena bahati nikatupia tena mara mbili tatu, ndio ikaja ikatokea hivi. Na nilipotangaziwa nikaona kama uongo kweli, au kwanza kwanza napigiwa mimi nilikuwa Mbezi Magufuli pale. Magufuli napigiwa pale nikaona kama huyu jamaa labda huyu ndio wale wale wenzetu wanaotapeli tapeli hawa. Sikuamini moja kwa moja, nilikuwa nafikiria kwanza, najua kinachokuja ni hela, tunitume hela. Na mimi nilipokuja nyumbani kalala nikapumzika, nikamwambia jamani, nimeambiwa nimeshinda. Ndugu zangu wote walinikatalia. Cheza Tatu Mzuka mara ya kwanza niliona mtu jamaa kweli alicheza Tanga. Tanga niliona mtu alicheza na kama hivi nilivyo mimi hapa. Ushindi wangu wa bodaboda atafanya biashara tu, ilipo kama biashara ndogo ndogo. Nampatia mtu na hii pikipiki kufanya kwenda biashara, naleta kidogo kidogo basi ama tabu. Ndio hiyo milioni 2 itakuwa itafanya hapa, kuna frame nini na biashara nyingine zipo. Lakini nashukuru kwa hichi nilichokipata na nitaendelea kuendelea kucheza, sio?
Huyo jamani ndo Elias Bundala ameshinda gea milioni 2 na bodaboda.
So mchezo.
Ndo yani kwanza hebu niambie milioni 2 hapo anaweka mafuta, mahitaji mengine ya familia yake anayapata, na bodaboda anapata pesa yake. Kila siku nasema hata kama hujui kuendesha pikipiki, unaweza ukamtafuta kijana akakuletea fedha jamani. Tatu Mzuka yeye kumwacha mtu akishika mashavu kwa huruma. Yani kila anayecheza Tatu Mzuka lazima akutajie manufaa yake. Ndio maana leo Bundala nafikiri alipopata umzigo jamani, watu wote watasema jamani, maana kuna mwingine anauliza hivi, hivi Zai kweli jamani zile bodaboda.
Kabisa.
Jamani bodaboda zipo na hizi hapa kila siku tunaongea.
Hizi hapa. Yes.
Wewe usikae kuuliza uliza, cheza ujishindie.
Kabisa. Basi hiyo ndio raha ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Unashinda bodaboda na milioni 2. Yaani vyote kwa pamoja.
Ndio sana.
I see, mambo yanakuwa mazuri sana.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati leo hii ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 111. Ndio namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot leo hii. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba FOQ50K.
Halo,
Hello, mambo?
poa.
Unaongea na Gea Habib kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Nuru Saidi mgeni.
Nuru, uko wapi?
Mimi nipo maeneo ya Kinzudi huku Sukumani, wanasema Goba.
Ah, Goba Kinzudi, napafahamu sana.
Eh.
Nuru, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nashiriki kila siku ndugu yangu, mwishoni leo nimecheza, jana, juzi, yani ndio mchezo wangu kila mwaka, kila siku.
Sawa sawa. Umeshawahi kushinda hata mara moja?
Nashinda shilingi 1800, 1000. Kuna siku nacheza nani namba tatu zile bila mpangilio napata si shilingi 4000 na mia ngapi. Haya, nacheza napata laki, kipindi kile cha laki napata 80,000 zile nagewa, hivyo hivyo.
We. Sawa sawa, hongera sana Nuru.
Haya, Nuru, una familia?
Na familia na watoto watano.
Okay, na mume?
Na mume.
Sawa sawa. Umeanza kutaja watoto kabla ya mume, Nuru.
Wewe si ndio umeanza kuniambia hivyo?
Familia, yani unajua na mume, watoto.
Na mume na watoto wapo chuo, wengine wapo madarasa ya kwanza, wengine la sita hivyo yani.
Haya Nuru. Haya, kwanza Nuru, unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa?
Nani?
Zai Kijiwe Nongwa, ushawahi kumsikia?
Zai Kijiwe Nongwa anapasikia ila sijawahi kufika.
Aha, na Zai unamjua?
Nani?
Zai.
Zai aliigiza kwenye siri? Nahisi na sio namjua, sinamuona kwenye TV. Kumjua kwa anapokaa sipajui.
Sawa, basi yuko hapa, ongea naye akwambie ushindi wako leo.
Ah, sawa.
Nuru shoga yangu, habari yako?
Salama za huko shoga yangu.
Naona leo Nuru shoga yangu nimependa umechachuka huko lele lele.
Nipo lele lele shoga yangu.
Shoga yangu huna baya.
Sina baya, nikifa sioze wala nikioza sinuki mama.
Wacha we, umeona Nuru, Nuru yuko lele lele gea.
Wewe Nuru yuko vizuri.
Yaani Nuru kiukweli mimi mwenyewe za Kijiwe Nongwa nilisema leo kweli naongea na mtu kutoka Goba. Kwa hiyo sasa Nuru bwana, kitu ambacho kwanza nimependa ni mchangamfu.
Kinzudi.
Ongera sana, maana kuna watu wengine unaongea nao wamepooza, watasema wana homa, lakini wewe toka unaanza, yani umetuchangamsha huko lele lele, ongera sana.
Asante dada yangu.
Lakini pamoja na ongera leo vile vile nakupa habari njema kutoka kwa Zai Kijiwe Nongwa kutokea Tatu Mzuka. Nafikiri hapo uko sehemu gani? Upo ndani, upo kwenye biashara zako, uko wapi?
Mimi saizi nipo nyumbani, nimewakusanya watoto wangu huko, tunakula ugali shoga yangu na maharage.
Nuru ugali na nini ugali huo?
Na mboga za majani na samaki wa kukaanga vidambu dambu.
Mama uswahilini yale yale tunasemaga vibamia kidogo huku kidogo. Basi leo Nuru, naomba kwenye ugali pamoja na familia yako nije nikikwambie jambo jema ambalo litakufurahisha wewe na watoto wako. Leo umejishindia bodaboda na milioni 1.
Asante sana dada yangu, asante sana.
Wewe
Mungu akujalie.
Amina, na wewe akujalie ndugu yangu. Riziki ndo hiyo. Tatu Mzuka je kumwacha mtu vibaya.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akujalie na wewe.
Sasa shoga yangu, we bodaboda unajua kuendesha?
Niweze wapi shoga yangu, mimi siwezi, naogopa we.
habari ndio hiyo.
Sasa basi akijaribika kitu, hiyo pikipiki unaweza kuleta kijana akakufanyia mahesabu yako kwa siku, riziki nyingine ikaendea. Sasa hiyo milioni 1 unaifanyia nini shoga yangu?
Shoga yangu mambo mengi, muda mchache.
Na kweli mambo mengi muda mchache.
Nacheka. Milioni 1 hii kuna kibanda tumekianzisha na mume wangu akijaisha.
Mashallah.
Naweza nikamaliza milango na madirisha, mambo akaenda.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akujalie shoga yangu. Basi tutakupigia simu tukuelekeze jinsi ya kupata.
Sawa, haina shida mamangu.
Haya.
Basi sawa, na huyo ndo mshindi wetu Jumamosi hii ya leo, Bi Nuru, ambaye ameondoka na bodaboda pamoja na shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Vyote vimekuwa ni vya kwake.
Ndio.
Lakini hata wewe pia unatutazama unaweza ukawa ni mshindi.
Muda upo.
Unachotakiwa kufanya ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka jamani. Shilingi 1,000 kwenye simu yako inaweza ikabadilisha maisha yako ukajipatia ushindi kupitia Tatu Mzuka.
1. 3.
Kwanza shilingi 1,000 yako hiyo inaweza ikakupa ushindi mara 4, nikimaanisha kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5, kuna ushindi wa kila siku tunaita Mzuka Daily, halafu ndo kuna jackpot kubwa mbili ya kila Jumamosi kama leo na kila Jumatano, ambapo Watanzania wanakuwa wanajishindia mamilioni ya pesa, lakini pia wanakuwa wanajishindia vitu mbalimbali.
Ndio.
Kama hivyo, huyu anaondoka na bodaboda, anaondoka na milioni 1. Jumatano mtu anajishindia friji, anajishindia TV, anaondoka pia vile vile na mapesa. Hiyo ndo Tatu Mzuka. Na bosi bwana akisema anakuwa anamaanisha. Na katika kukudhihirishia hili, kabla hatujaondoka Zai, wamuone mshindi mwingine ambaye ameshinda kupitia hapa hapa Tatu Mzuka.
Ndio. 3 Mzuka
Na hiyo ndo Tatu Mzuka, tunakwambia Tatu Mzuka, ushindi ni zaidi.
ya kimoja.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Doto Mdala, ni mzaliwa wa Tandahimba lakini mkazi wa Chamazi. Mimi ni mshiriki wa Tatu Mzuka na nimeanza kucheza Tatu Mzuka kwa miezi 5. Na sio kila siku. Ila siku ya Alhamisi Mungu alinijalia tarehe 14. Nilivyoingia ndani nikachukua hela yangu kiasi cha 6,000 tu nikajaribu kucheza. Baada ya kucheza nimecheza awamu 3 tu. Siku ya tarehe 17 napigiwa simu ya ushindi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na nawaombea sana kampuni ya Tatu Mzuka. Yaani siamini, hiyo siku nilipigiwa simu ilikuwa siku ya Jumamosi.
Yaani nilikuwa na furaha ambayo imepitiliza, yani kulia natamani, yani basi tu, yani sikuamini. Siku zote na chat na huyu dada, siamini kama pikipiki nitaipata kweli. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nimeamini hawa watu ni wa kweli na nimepata hii chombo, nashukuru. Yaani furaha yangu haielezeki. Pikipiki yangu nimeplani kuifanyia biashara. Yaani nitamtafuta bodaboda atakuwa ananiletea hesabu.
Tatu Mzuka.